Hivi naondoka tusheni.
Eh, nimetoka tusheni saizi hapa.
Tusheni mmeenda kufanya nini? Kusoma soma tu, likizo ipo mzikeni.
Pumzike.
Sasa mnaenda kufanya nini kwa tusheni?
Tena kusoma jamani.
Mnasoma soma nini?
Kama masomo tulikuwa tunasoma gani shule masomo.
Sasa kwa hiyo vipi tuanze tu geto basi.
Geto. Mimi.
Ndio.
Kwanza sijakuelewa. Geto hilo ni kivipi? Geto ni kwako au yani sijakuelewa bado.
Tuondoke ndio getoni kwangu.
Geto ni kwako?
Ndio.
Mimi siendi.
Kwa nini?
Yaani geto ni kwako kupunzia, yani kumepoa, kumepoa balaa. Siku unaniambia twende geto, nimeenda kula kwamba yani kupo shaka la bara, hamna vitu vizuri vizuri.
Leo yani leo kuna kila kitu leo. Yani kuna vinywaji, vyakula, yani vyote nimekuandalia kwa ajili yako.
Kweli.
Kweli sasa uniamini au?
Mimi nakuamini ila
Mimi mpenzi wako.
Ndio.
Unanipenda kweli? Niamini sasa.
Bwana mimi sitaki.
Sasa yani
Sasa hizi.
salama.
Yaani nilijua tu nikija hapa lazima Mwaija nimkute. Mwaija. Unaona mguu wangu hapa umetoka nyumbani kwenu.
Kuna nini?
Kwani kuna nini? Hujui kama una kitu changu? Nimekufuata mpaka pale kwenu. Nimeita Mwaija, Mwaija. Mtu utikii. Kakako akatoka nje. Vipi?
Kakaangu.
Kaka yako ndio. Kwani kuna nini?
Kimenuka. Hamna kitu, endelea.
Bwana, mimi nikamwambia kaka yako namtaka Mwaija sababu mwana kitabu changu cha mathe. Kaka yako akaniambia bado hujarudi. Nikasema so isiwe shida. Sasa kama bado hajarudi kuna sehemu tu nitamkuta, lakini sijasema kwa sauti, nimeongea moyoni mwangu, kaka yako asisikie. Ndio nikatoa ngwala zangu kote huko mpaka hapa. Nikajua hapa nikija sikukosea, lazima nikukose na shemeji. So nyumbani bado hajarudi. Kwa vipi kitabu changu nakipataje?
Bwana, sio hofu. Au maswala kakaangu achana naye, azingui, shamzoea. Kitabu chako nitakuletea saa 12.
Saa ngapi? Fanya bwana Mwaija ulete. Fanya bwana Mwaija ulete kitabu changu. Nataka nikasome mwenzako.
Sio hofu. Sio hofu, hamna shida, nitakuletea saa 12.
Shemeji mkumbushe bwana niletee.
Fresh atakuletea somba baishaji, unamjua mimi.
Samanini kwa kuharibia muda.
Hamna shida.
Kwa hiyo Mwaija.
Kesho. Baadaye.
Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo kuhusu nini?
kwa mimi nakwambia nini sasa hivi?
Mimi nishakwambia kutoka nije getoni kwako uwe na chips.
Vitu vyote nimekuandalia Mwaija, kwani unielewi au mimi sasa hivi wewe uniamini sasa hivi?
Mimi nakuamini lakini wewe ila wewe ndio.
Mimi si mpenzi wako. Basi naomba uniamini.
Kweli? Kuna chips mayai. Soda yangu ile mirinda nyeusi.
Hadi yaani vinywaji sio mwenda nyeusi na zaidi yani.
Acha mimi.
Mwaija.
Shikamoo kaka.
Sina haja ya shikamoo. Hapa ndo tusheni. Mwaija, mimi nakusubiria uje upike ugali tule. Kumbe ah, huyu nani?
Huyu hapa rafiki yangu.
Rafiki yako wa kiume, rafiki yako.
Huyu hapa rafiki yangu kweli tena mimi nawapenda.
Ah, mbona mko hapa sasa? Kama rafiki, kwani usimlete nyumbani? Eh? Hapa kuna manyoka, angalia uchochoroni kama hivi wadudu. Kwa hiyo nataka uking'atwa na nyoka au mdudu mimi nianze kuingia gharama kukupeleka hospitali, si bwana? Eh, kwani mmesimama hapa? Unajua mwenzao kaja mpaka nyumbani, hata kitabu chake. Nashangaa nakukuta hapa. Mwaija, nakusubiri mimi nyumbani uje upike ugali tule. Umesimamishwa hapa na huyu mchizi.
Huyu mimi rafiki yangu tu wa tusheni. Kwa hapo mimi ni kwa tumekutana tu hapa njiani kwamba review na pamphlet na madaftari hapa. Lakini
Mapample? Mapample ndio maneno. Mapample, hebu nyosha maelezo. Mimi sikuelewi hapa. Usinipango sababu sijui Kiingereza unaanza kwamba mapample hapo mapango si manini. Mavyumba, si mavyumba. Mimi na akili. Unajua huyu mdogo wangu mimi alafu mdogo wangu nampenda na namgharamia kuhusu shule yule. Hapo unakuja unamsimamisha kwenye vichochoro kama hivi hapa. Hebu nyosha maelezo bwana nikuelewe. Wewe kama ndio mlikuwa mnatafuta si mavyumba si manini, wewe nyumbani hilo umeshaisha. Wewe na tembea. Kama wewe ni wanafunzi nataka mkutane katika maeneo ambayo ni mazuri, sio vichochoroni. Unaelewa? Ah, tangulia nenda nyumbani. Fanya haraka wana nyumbani eh. Wa.
Sasa wewe unaosha vyombo, hii unamwachia nani? Mbona unaosha vyombo nusu nusu wewe? Au hii sio chako?
Hamna kaka, nilisahau tu.
Wewe unaosha vitu nusu nusu? Au utaosha baadaye? Haya mambo ya kijinga. Unaniangalia? Hivi unawaza nini sasa? Hivi wewe Saidi amekupa nini? Kwa hiyo unawaza tu, ndio tunamwaza Saidi. Unashinda kuosha vyombo vizuri, unaacha mpaka sufuria ndani, akili zako kwa Saidi tu. Huyu Saidi. Hivi shuleni unasoma kweli wewe?
Nasoma kaka.
Au unasoma saa ngapi? Kwa sababu muda wote unamwaza Saidi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Issue ya jana iwe ndio mara ya mwisho. Nikija kukukamata tena na wewe Saidi wako, nitakuvunja hiyo miguu. Na wewe Saidi huyo, mwambie kabisa nitakuja nimpasue. Sasa mnijui? Nakupa hela madaftari, nakupa hela, kila siku nakupa hela kwenda shule. Ulishawahi kukosa hata siku moja hela ya shule wewe?
Hapana.
Ah, wewe unataka nini sasa? Sisi tumekosa fursa ya kusoma. Wewe umepata fursa ya kusoma. Siku hizi elimu bure. Baadaye ukae darasani utulie, unaanza kurukaruka sasa. Nini unachokikosa wewe?
Hapana kaka.
Unataka nini? Nakwambia jana ndio iwe mara yako ya mwisho.
Samehe kaka.
Wewe sema unisamehe kaka, afu baadaye nikuone naye. Nikikupiga utasema nakuonea. Nimekwambia issue ya jana iwe ya mara ngapi?
Mara ya mwisho.
Mara ya Nikija kuona na Saidi tena kwa mara nyingine, sio kalaumu.
mwisho.
Na hapa nitakufanya kitu kibaya. Mwambie una Saidi, huyo Saidi wako. Mwambie kabisa kwamba kaka amesema yani nikae mbali na wewe. Tena nije nikuone tena. Tena umwambie kabisa Saidi wako. Si nikupe kabisa simu mpigie. Umwambie kwamba kaka amesema usinisogelee. Vinginevyo hiyo miguu nitakuja kuigonga na nyundo. Sasa mimi naondoka. Naondoka, nataka uoshe vyombo vizuri na upike chakula. Nikirudi hapa nikute msosi. Sasa mimi niondoke na wewe uondoke. Nimeshaweka watu hapa. Yaani ukishaniambia tu mmoja ameshaondoka. Na utarudi nimesimama pale, hakuna kuingia. Utaenda kwa Saidi wako. Si unataka kuolewa, si mdogo wangu, si unataka. Basi kama unataka kuolewa niambie mimi niache kukupa hela za shule. Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Ndio.
Wewe sema tu ndio. Takuvunja miguu, nishakwambia. Takuvunja miguu yako hiyo, taivunja vunja, taibonda bonda na nyundo. Hii Saidi si usifanye nikaongea sana. Osha vyombo vizuri hapo. Sabela. Hivi kwa nini mbona wewe mbona hutaki kunielewa lakini? Kwani shida ni nini? Wewe si unanipenda?
Sasa kama unanipenda, mimi mbona nakwambia wewe unafanya hivi tuonane. Ndio wenyewe unaenda.
Lakini tunajua mimi nasoma.
Najua leo unasoma lakini sasa hivi zimeshafunga. Mbona mimi ukiniomba hela nakupa? Sio kuniomba hela nikakunyima. Sasa wewe unakwama wapi sasa? Hata mara moja tu.
Mimi naenda tuition sasa.
Sasa kama unaenda tuition sasa, unakuwa kama unaenda tuition kama unachukua begi lako hivi yani. Unaenda tuition lakini tuition hauendi, unakuja tunaonana. Na wewe kitu. Hata mara moja. Ah, mwisho siku mnafungua kesho.
Lakini basi ziwe zile siku za weekend, Jumamosi na Jumapili.
Sasa Jumamosi, Jumapili sio wenzako na kuwepo.
Jumapili ndo anakuwa, Jumamosi hawapo.
Kwa hata kuniambia Jumamosi fresh. Sasa mimi ujitahidi. Sio naambia Jumamosi afu nifika Jumamosi mambo yanakuwa mbao ya.
Hiyo nakujua sasa.
Sivyo? Ah, sasa jitahidi mwenyewe naenda kwenye darasa. Jumamosi najua niko na Isabela. Umeelewa? Sio na Una sasa unapokuwa darasani sasa. Yaani mwalimu akifundisha, akianza tu kufundisha, mwambie mwalimu,
Kaka sana. Kaka, shikamoo kwanza. Lakini
marhaba mdogo wangu, marhaba mdogo wangu, na niko na rafiki yako hapa. Umeona nilikuwa namuelekeza mnapokuwa darasa.
subiri, unamuelekeza nini darasani? Kuchola na kuzoom darasani. Hapa darasani. Yaani wewe ungejua jinsi mwalimu anavyokutafuta, kapiga simu hadi kwa baba yako. Yaani wewe mi baba yako amekuleta tuisheni, unakuja kusimama na kakaangu hapa, au sio?
Sasa Mwaija, kwani kuna ubaya gani kusema na mimi?
Ubaya gani nini bwana, ila sio mazingira haya kaka.
Hata kama umeona hapa. Huyu mimi nilikuwa namfundisha. Unajua mimi ngoja kwambie.
Unafundisha nini babu?
Hivi kwa mfano, sio kwamba hapa hesabu ya right. 2 mara 2 zinakuwa shilingi ngapi? 2 mara 2 inakuwa ngapi? 4.
Subiri. Yaani hiyo sasa imekuwa ni format kubwa kuliko. Eti 2 mara 2 shilingi ngapi? Yaani wewe. Shule. Wewe sikiliza kwanza kaka, ni sitaki ongee neno lolote hapa. Niache kwanza niongee. Jana nasikia Mungu mdogo wako umenikalisha chini pale naosha zangu vyombo, sina habari, niko bize. Mdogo wangu soma, achana na Saidi. Sasa nini elele kibao maneno umeyaongea pale sio poa mpaka nimejiseni. Hivi wewe unaacha kazi zako unakuja kumfuata kakaangu. Anasaidia nini huyu? Ndio kakaangu, kakako wewe.
Acha basi hivi na wewe Mwaija. Umeona kuuza.
Nini? Acha nimwambie ukweli wake. Afu jana achana Saidi, achana Saidi.
Huyu si rafiki yako.
Sasa nikwambie Saidi nampenda tena nampenda ile ile.
Unasemaje?
Kwa mdomo.
Sasa nikwambie. Wewe Saidi anakupa nini?
Eti Saidi alipa nini? Wewe huyu anakupa nini?
Acha hizo. Mimi kaka yako yule.
Na mimi mdogo wako ujue. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa natoa ngwala zangu, nenda nyumbani na begi. Naenda kwa babake Sabela.
Ah, sasa hapo utakuwa umekosea.
Wewe vipi nawe?
Nini?
Isabela subiri.
Yaani wewe ufungwe.
Wewe Mwaija, wewe unataka shilingi ngapi? Acha basi hizo na mdogo wangu.
Nataka shilingi ngapi nini?
Wewe, unajua mimi kaka yako yule. Wewe unataka shilingi ngapi? Ili ya mambo yaishie hapo. Vitu vingine usipende kuyakuza. Wewe na wewe bwana dogo kama hawa.
Kaka. Kakaangu, unajua kaka mimi nakupenda sana kakaangu. Ila sema ndio hivyo. Sikia. Niunge 50,000 hapa.
50.
Unashangaa nini? Masiara.
50 hela ujue.
Unataka 50,000 ya nini? Na usiponipa 50,000 hadi kwa baba yake.
Ah.
Mchana mchana kweupe. Sio baba yako vile ukapata na kiredio chake pale. Namfuata. Namfuata.
Sikia, wewe Mwaija sikia. Mimi unajua ni kaka. Ah, kwa mfano nimefungwa unafaidika nini?
Nafaidika nini?
Atakusomesha nani?
Mimi hapa we yani si nikwambiaje? Kwanza hapa acha kujisaulisha. Yaani wewe ukifungwa mimi hapa naenda kukaa kwa Saidi.
Wewe siku ile nimekuta Saidi ananipa shilingi 100 hata Saidi. Hata shilingi 100 anayo kwanza ile.
Lakini bora ya Saidi kuliko wewe. Saidi mimi mwanafunzi mwenzangu, tunasoma tusheni.
Sasa sikia wewe.
Wewe huyu mwanafunzi mwenzako.
Ngoja basi. Lakini si binti nayo simuona kama mtu yako au?
Ufigani bwana.
Wewe tangulia nyumbani. Mimi nyumbani naahidi kununulia soda hata na chips leo ukitaka.
Lakini sitaki chips kavu.
Chips yai. Unazipenda chips yai?
Nataka chips yai.
Basi hiyo shilingi 40,000. Sawa?
Haya, ngoja nikaeke begi. Leo naenda kwa Saidi.
Eh?
Kwaheri.
Lakini sikia.
Unaogopa.
Sikia Isabela. Wewe acha nikumaliza naye yule mtoto. Yule mtoto yani anapenda chips yai yule. Acha kununua chips yai nimpelekee. Hawezi kusema chochote kile.
Bora tumnunulie sisema anaogopa.
Usiwaze, mimi acha nikamalizana naye yule. Wewe nenda nyumbani lakini Jumamosi. Sawa?
Ah, bye.
Ah, poa.
I want to make money. I want to blow. Sir, can I swim? Let me swim now. Please now. Thank you, sir.